Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa somo kubwa sana kwa wazazi, jinsi gani ya kufuatilia masala ya binti zao. Wazazi leo pamoja na kuwalea mabinti nyumbani kwa kuwapuuza, lakini vile vile anapoolewa ni kama vile tatizo limeondoka, anamsukuma kwa mume wake, tena mume mwenyewe anamsukuma kwake, hana uhakika naye, tabia zake, maadili yake, hajui atakwenda kuishi vipi kule, wala hafuatilii matatizo ambayo yanamtokea binti yake kule. Kwa nini? Hayupo kwangu, yuko kwa mume wake, na mabinti wanateseka. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anaonyesha jinsi gani ambavyo mzazi anatakiwa kufuatilia masala ya binti yake. Wengi hatuna time na mabinti zetu, hatujui hisia zao wakiwa nyumbani kwetu, wakiwa wameolewa, hatujui hisia zao, hatujui hata matarajio yao, na wakiolewa ndio kabisa mkataba unafutika kati ya baba na binti yake. Ndugu zangu Waislamu, wallahi kuna mabinti wanateseka katika ndoa, wanateseka sana, na utafikiri hawana wazazi, lakini wazazi hawana time. Mtu amemoa binti wa watu, amemtoa nyumbani kwao, alikuwa analelewa vizuri, ana wazazi wake, hakuwa na shida aina yoyote, amekabidhiwa, hii ni dhamana, anakwenda kukaa naye. Lakini subhanallah, msichana anaishi katika dhiki, mateso, unyanyasaji, udhalilishaji wa hali ya juu. Lakini mzazi anasema yuko kwa mume wake bwana, mimi sitaki kuingilia. Sisi tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ndoa haijakuwepo aliingilia swala kama hili. Ni wajibu wako wewe kuangalia mustakbal na maisha ya binti yako hata kama yupo katika ndoa. Binti moja ananipigia simu, ananiambia anataka hukumu ya kisheria. Subhanallah. Ana watoto wanne wadogo. Mume wake kampa talaka. Wamekorofishana kidogo, talaka, nenda kwenu, fungasha mizigo yako. Kabla eda haijamalizika, mwanamke anakaa anasema anasubiri huenda baba watoto akaja kunirudisha nyumbani, maana nakaa na watoto wanne. Anasema anapata taarifa jamaa kashaoa mke mwingine na kamuingiza kwenye nyumba ya mke huyu huyu katika chumba kile kile, anatumia fenicha yake, kitanda chake, jiko lake na kila kitu. Huu binadamu aina gani ndugu zangu Waislamu? Hii ndio ruhusa ambayo Mwenyezi Mungu kaitoa, fankihu ma taba lakum minan nisa, oeni, oeni kama hivi. Huu ni unyama. Huyu binti ana hisia, ni mwanadamu. Wewe umechukua tu, sisi wanaume hatuna eda bwana, wenyewe ndio wanakaa eda, sisi unaweza ukaoa hata siku ya pili bwana. Kweli, lakini ndio unaitumia vizuri haki uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni dhulma. Ungevaa viatu vya huyu mwanamke ambaye ana watoto wanne, yuko kwao, ameshiriki na wewe kujenga nyumba, mmeishi pamoja, mmenunua, mmeanza sifuri, mmenunua leo furniture, kila kitu. Leo unamtoa, alafu unaoa mke mwingine unamuingiza katika nyumba ile ile. Ni dhulma ya hali ya juu. Wanaume wengi tunakuwa wabinafsi katika masuala kama haya. Mwingine anazungumza anasema, najua shekhi, najua sheria za Kiislamu zinaruhusu, lakini kweli ndio mume wangu aje aniolee house girl nyumbani, dada msaidizi. Yaani amekosa wanawake wote duniani kule. Msichana ambaye alikuwa anatusaidia nyumbani, yeye ndio kaja akamuoa. Alafu anamtambulisha huyu sasa mke mwenzako huyu. Yaani mtu hata hujali hisia za mke wako. Sisi tuna mabinti. Fikiria kwamba huyu ambaye unamtesa, unamdhalilisha, hujali hisia zake, ni binti wa mtu, na yule mtu anampenda binti yake. Wewe utakuwa wewe una binti zako, ungefurahi binti yako afanyiwe hivyo? Unajisahau katika masala kama haya. Hapa ndugu zangu wazazi ni lazima waingilie katika maswala kama haya. Binti yako kuolewa sio kwamba ndio umekata mahusiano umemtupa, la. Hutakiwi uingilie sana, lakini unapofikia katika masuala ya udhalili na unyanyasaji, mzazi hasa baba una jukumu la kuingilia, kwa sababu huyu ni mtoto wako, ni dhamana yako, na Uislamu umempa nafasi kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni unyanyasaji wa hali ya juu sana. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ya Mu'mar ibn Ayyub anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ni mursal, albirru la yubla, wema hauozi.
Wal ithmu la yunsa, na madhambi na makosa hayasauliki. Wadayanu la yamut, na Mwenyezi Mungu hafi. Fakun kama shi'it, kuwa kama unavyotaka kuwa. Kama tadinu tudan, kama unavyofanya na wewe utafanyiwa hivyo hivyo. Wewe ambaye unamdhalilisha binti wa watu, wallahi utadhalilishiwa binti yako. Uwe uko hai au umetangulia mbele ya haki, binti yako atadhalilishwa kama ambavyo unamdhalilisha binti wa wako. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu na hatoacha dua ya mwanamke anayekaa kwenye mswala wake akalia usiku kwa sababu ya madhila unayomfanyia, halafu kadhani Mwenyezi Mungu hatomsikiliza hata siku moja. Ndugu zangu Waislamu, watoto wa kike wamepewa nafasi kubwa katika mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Tuwatunze wakiwa ni mabinti zetu majumbani, tuwatunze wakiwa ni wake zetu, wapo katika dhamana zetu. Tujali hisia zao walizojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwadhalilishe, tusiwajeruhi kwa hukumu au kwa haki ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa kila mwanamume.